Na mtazamaji, na moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili kutokea kaunti ya Kakamega, ambapo wakazi wa kaunti ya Kakamega wameombwa kuunga mkono viongozi waliochaguliwa kwa lengo la kuimarisha maendeleo. Nyampisha mwanahabari wetu Masi Kibe akunjue jamvi hili na taarifa hiyo kwa uketo.
Ni wito wake John Rapando, kiongozi wa vijana kutoka wadi ya Musanda, eneo bunge la Mumias Magharibi, kaunti ya Kakamega, aliyewarai wananchi kushirikiana na viongozi waliochaguliwa bila kuzingatia mirengo ya kisiasa ili wanufaike, akimrai Rais William Ruto kushusha gharama ya maisha, kwani Wakenya wengi wanahangaika.
Kuna wale viongozi ambao wako kwa viti sasa, si ndio? Kuna MCA, kuna MP. Sisi saa hizi tu support wale ambao kwa uongozi. Maanake hakuna cha unaweza fanya. Hatuwezi reverse. Yeye ndiye amekalia na yeye ndiye atakuwa MCA wetu, yeye ndiye atakuwa MP wetu. Ni viongozi ambao tunawaheshimu, ambao walichaguliwa kikatiba, wacha waendelee kufanyia wananchi kazi. Juzi Mheshimiwa Rais amepandisha mafuta. Na mnajua mafuta ikipanda hata pia gorogoro lazima ipa. So sio tu mafuta peke yake, ni vitu mingi zinaenda kupanda. Lakini sasa sisi kama wanyonge tunaomba tu rais, labda mahali penye yako atupunguzie at least bwana, watu waache kuumia zaidi.
Rapando aliyesema haya eneo la Ishikalame alipokutana na baadhi ya wazazi na wanafunzi kutoka familia zisizojiweza na kuwafaa na pesa za basari ili waendelee na masomo yao bila tatizo, huku akiwarai wazazi kuhakikisha wanajinyima na kuwapeleka wanao shuleni.
Naamini kitu ambayo inafanya siku ya leo iko na manufaa yake kesho yake. Nataka kuempower vijana wenzangu ili mjue kwamba masomo ninaweza fanya kesho kutwa, wewe pia ukuwe mtu wa maana kwa hii jamii yetu ya Musanda Ward na pia generally Kenya mzima. Kwa hivyo wanafunzi, vile mmeambiwa, masomo ni kitu ya muhimu sana. Let us encourage watoto waende shule. Usiseme ya kwamba mwana wanje akhayata akhayari ne webula munyolanga. So kwa hivyo tujaribu kabisa tu encourage wanafunzi waelewe kwamba masomo ni kitu ya muhimu. Asiende shule akaona kwamba shule ni punishment.
Kwa upande wao wakazi aliozungumza nao wameelezea changamoto nyingi wanazopitia haswa wakati huu ambapo gharama ya maisha imepanda, huku wengi wao wakishindwa kuwalipia wanao karo.
Mimi ni mama mjane na niling'ang'ana na mtoto kusomesha, na mtoto wangu last week amefukuzwa akarudi, nikaenda shule nikaongea, wanikubali mtoto asome, lakini walimu wakakataa. Ninashukuru sana, shauri mtoto wangu anaenda kwa darasa atakaa asome.
Ameshanitoa pali pazito, lakini sasa nitakaa class nisome, anaahidi kupata grade nzuri.
Naambia tu mtie bidii kimasomo kwa sababu Mheshimiwa Rapando anataka wanafunzi wakuwe watu wamehekimiwa.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibe Masi.